Lakini kocha Fadlu ametunyima burudani kwa wanasimba ambao tunaujua mpira.
God have mercy upon us.
Burudani kakunyima kivipi?
Kiufupi, kocha Fadlu katunyima burudani kwa sababu hajatuonesha kile ambacho wanasimba tulitarajia kukiona, kwa sababu tuna wachezaji wengi wazuri na wapya ambao ilitakiwa leo atuoneshe kikosi namba 1 ambacho kitaenda kumkabili da Young Africa, lakini leo sijakiona.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non.
Kuniambia kikosi ambacho kinaweza kumkabili Yanga tunapomfahamu kwa leo sijakiona.
J'ai du mal à imaginer regarde
Kwa hiyo kidogo ilitakiwa atuoneshe kwamba kikosi namba 1 ni hiki.
God have mercy upon us.
Yaani kwa leo, kwa mshabiki ambaye anajua mpira, sidhani kama ameondoka nyumbani akiwa anafahamu kabisa kwamba kikosi namba 1 cha Simba ni hiki, na ukizingatia tuna siku chache tu kumkabili mtani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi binafsi, kiufupi, kocha Fadlu bado amenipa tena woga wa tarehe 16, kwa sababu nilitarajia nione mbadala wa Mohamed Hussein, nilitarajia nimuone mbadala wa Shefondo Malone, nilitarajia nimuone mbadala wa Fabrice Ngoma, ili niuone uhalisia kwamba hizi namba zilizotoka zina watu waliobaki, lakini kwa leo bado sijaona, kwa sababu amechezesha namba ambazo kwa kiufupi nje na mfumo, kiufupi hajachezesha kabisa kwenye mfumo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, kocha Fadlu kaninyima burudani na bado kanipa woga kabisa wa siku ya tarehe 16, kwa sababu nawaza na wachezaji wachache wengi sana wageni ambayo wanaenda kuivaa dabi.
Viewers, apologize.
Kwa hiyo ni ngumu sana kumfesi mtani kama Yanga ambaye yeye bado ana wachezaji wake wale wale.
I'm continue.